Na mtazamaji, hii leo tunaanza na taarifa ya ushindi kutoka Kasarani, na ni kwamba bingwa mtetezi wa dunia katika mita 5,000 Hellen Obiri jioni ya leo amefuzu kushiriki mashindano ya dunia katika mita 10,000 baada ya kuibuka mshindi siku ya kwanza majaribio ya kitaifa katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani.
Like this year nimeconcentrate for road races na sijafanya speed action.
Obiri alitumia dakika 31 sekunde 49.88 akifuatwa na Sheila Chepkirui kwa dakika 31 sekunde 55.13, huku Margaret Chelimo akijipata katika nafasi ya tatu kwa dakika 31 sekunde 50.22. Kwenye majaribio hayo, Nicholas Kimeli na Jacob Krop wamejikatia tiketi kwa mashindano ya dunia mjini Oregon, Marekani mwezi ujao katika mbio za mita 5,000. Kimeli anajivunia na kuzimaliza kwa muda wa dakika 13 sekunde 28.76, huku Krop akichukua nafasi ya pili kwa dakika 13 sekunde 29.20. Nicholas Kemboi naye aliridhia nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 13 sekunde 29.90. Mashindano hayo ya siku mbili yatakamilika Jumamosi ya kesho tarehe 25 Juni kabla ya chama cha riadha nchini AK kuchagua wanariadha watakaoshiriki mashindano ya dunia na michezo ya Jumuiya ya Madola mjini Oregon, Marekani mwezi ujao.
Like this year nimeconcentrate for road races na sijafanya speed actual. So for me, like 3 weeks nitacatch up na speed, na tukikuja kwa training camp we have very strong ladies ambayo watatusaidia for challenging na ku make the speed. This year sina end race soon, na you know as athlete ukitrain sana maybe nitakuwa na race mwezi wa 11. So nimesema it's good nikuje nione training yangu iko vipi. So for me nilikuja nikutest mwili na nimeona mwili si mbaya, at least I'm going to decide with the coaches in the camp, my manager and my personal coach, to see if I want to do Commonwealth and the World Championships. But my main focus ni kufocus for World Championships first, sababu inakuja ya kwanza ambayo itanipatia morale towards the Commonwealth.
Nimemanage. That was my aim. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya leo na nimemanage kukuja number 3. Hiyo ni sawa sawa, na nilikuwa na wild card, lakini nilikuwa nimeamua nikimbie. Sijakuja hapo kukuwa number 1. Kazi yangu nilikuwa nataka nifungie hawa ndani kwa sababu ni training mate yangu. Alafu tukifika huko tusaidiane wote, lakini kule naenda kwa mission tatu. Lazima nikimbilie nje, lazima ni defend title yangu na nirudishe hiyo glory, kwa sababu mwaka jana sikukuwa kule Tokyo, sikuenda Olympic na ilikuwa uchungu sana.
There was no pressure at all. It's been my happiness, maybe to have a team because this is my third time going to the World Championship, maybe with one or only me. What am I expecting for the Commonwealth? I will actually double the 800 and the 400 meters. But I'm sure I'll come back home with something better. Yeah.